Mbona mnacheka?
Kutoka wapi?
Jina ni Samuel.
Samuel from where?
Nikiwa hapa Lang'ata.
Lang'ata.
Samuel Otieno.
Kaka, unasema uko na hii si ya kusahau.
Kabisa.
Tupe tufe mwanangu.
Okay, kwa hii si ya kusahau yenye niko nayo.
Mm.
Kuna siku nilikuwa okay, mimi ni plumber nafanya kazi ya maji.
Naam.
So kuna time tulipata project like mahali panaitwa Kiamariga.
Mhm. Mhm.
Project ya maji. So kufika huko,
Naam.
wakati tulifika, ule contractor nilikuwa naye, mimi nilikuwa nafanya under mtu mwenye alikuwa ameshika kazi.
Ndio.
So wakati tulifika huko ikakuwa hatuwezi fanya, sijui kuna mzee mwenye lazima aseme, anasema yeye ndiye anasema kitu hiyo hiyo area ndio kitu ifanyike,
Yeye ndio kusema.
yeye ndio kusema yani.
Okay.
So tukajaribu kumsikiza, akatuambia venye mmekuja hivi, hii project itafanywa na watu wa hii area.
Naam. Ndio. Okay.
So mdozi pia akasema haina shida, juu ilibidi anyenyekee ndio pia afanye project yake
Haina shida.
Naam.
yaende. Although project naye hiyo project ilikuwa ni ya gava.
Aondokee. Okay.
So tukaendaenda hivyo mi, so time yenye tulikuwa tuna launch project,
Naam.
so unajua inabidi unajiintroduce.
Mhm.
Ndio.
So ilikuwa mi nilikuwa kama site agent, but sasa time ya kujiintroduce unajua bado ilibidi tu nirudi niseme mimi ni plumber juu sasa mdozi alinificha akasema huyu
Naam.
Plumber.
ni plumber, yani at least ni mtu mwenye amekuja ni professional.
Naam.
Okay.
So and at least wajue hapa naye by the way hakuna professional, so at least kama umekuja na mtu wako hiyo
Mm.
Haina shida.
haina shida. So kama hao watu wengine wa chini nini nini, hizo kazi zingine watapewa
Naam.
watu wa area.
Naam.
So tukapatana na jamaa mwingine pia, wakati tu tulikuwa tunatafuta nyumba kwanza, sasa life hapo, tukapatana na jamaa mwingine pia ndio alikuwa caretaker, although mama yake amejenga manyumba.
Mhm.
Naam.
Naam.
So hiyo time akanipea, tukaongea na yeye akanipea nyumba.
Naam.
Mhm.
After hapo pia akaniuliza na huku mnafanya nini? Nikamuelezea tumekuja tu kazi ya maji, kufanya kazi ya maji hivyo hivyo. Akaniambia pia mimi nipee job. Kaongea ndoja, akaongea naye akamwambia okay, ni sawa, wewe utapewa job.
Job.
So jue pia ni wa hii area na unajuana na watu wengi huku, so wewe at least hata wewe ndio unaweza kuwa foreman.
Foreman.
Oh man, jamaa akapewa job hivyo. So jamaa kupewa job, so ile tulikuwa tuanze kazi, tulifika huko on Thursday, tulikuwa tuanze kazi on Monday.
Naam.
Ule mzee kusikia eti huyu jamaa ndiye atakuwa foreman atasimamia kazi, akakataa. So tukikuja kusikiza sikiza story, kumbe tukasikia hao watu wawili ni marelative but walikuwa wamesimama hizi story na politics MCA, so
Walikosana.
walikosana kwa hiyo politics. Sasa ule mzee akakataa, kama huyu atafanya kama foreman, hakuna kazi inaendelea.
Okay.
Kaenda mpaka kwa chief, assistant chief, tukaongea, tukatengeneza maneno, ikarudi poa, nini ikarudi poa, akakubali
Naam.
huyu jamaa afanye. So kitu yenye nafanya siwezi sahau,
Naam.
after kutetea huyo jamaa hivyo hivyo zote,
Mm.
after one month,
Mhm.
Hakukupa kazi.
unajua jamaa alinigeuka.
Akasemaje?
Ule jamaa mwenye nilikuwa natetea alinigeuka sasa tena akaniset.
Eh.
Ule mzee mwenye alikuwa ndio kusema, alikuwa pia na hardware hapo hiyo area ya kuuza vitu za maji, hizo vitu za hardware tu.
Naam.
Naam.
Mhm.
So ikafika mahali huyo jamaa akanigeuka, kaenda akaniseti kwa mdozi, akaniseti mpaka kwa huyu mzee. So ikakuwa tena mimi
Mbaya.
ndio mbaya, ameniseti mpaka ameweka story, oh sijui kuna vitu sijui nilikuwa naongeza juu nilikuwa nanunua, so mimi ndio nilikuwa citation, so mimi nilikuwa nanunua vitu kwa hardware nyingine, sikuwa nanunua kwa ile hardware. Huyu jamaa akakuja akaongea na ule mzee akakataa. Huyo mzee akakataa. Sasa pia kama tena wanunui vitu tena kwa nini kwa hardware yake, Hakuna job. Yaani nakwambia mzee alitusumbua hiyo area. Hakuna job, hakuna job inaendelea. Sasa akakuja akaongea na huyu mwenye sasa tulipata huko akakuwa foreman.
Okay.
Kaongea naye wakafika mahali wakaniseti mpaka kwa mdozi.
Naam.
Wakanishikanisha, yani wamenishikanisha kila mahali.
Mahandball tu.
Ukifika huku unasikia oh, sijui alikuwa ameandika sijui ghost workers. Ukifika kwa material, oh, sijui alikuwa ameongeza bei. Ukifika sijui wapi nilikuwa nimefanya hivi. So hiyo ndio inafanya nakwambia siwezi sahau
So yani kwa ufupi ni kwamba afadhali ufanye kazi nalo tunawajua kuliko mtu unayemuongeza kwa juu.
hiyo story. Ndio hiyo sasa.
Da, mwanangu pole sana. Sasa alafu hiyo job ukaikosa.
Sasa ilifika mahali ilibidi tu mimi mwenyewe niache job. Ilibidi tu nikakuja nikapigia mdozi nikamwambia hapa mimi naona maybe ni kama sitafanya kazi hii mazingira yenye hapa. Mimi ikabidi nikamdanganya nikamwambia hapa naona ni kama job imeingia nini story na ukabila. Mimi sitafanya kazi. Nikaachana naye, yeye kukuja Monday nikamwambia mimi sitaki kazi.
So uliacha kazi kwa sababu ya mtu.
Hapo hivyo. Ningefanyaje?
Sasa bro, kwani alikuwa anakupiga ngoto? Si ni maneno tu.
Unajua sasa shida yenye iko, unajua ule mdozi amekuamini. Ndio imefanya amekutoa mahali penye mlikuwa naye amekuleta huku.
Sasa mbona unambwaga kwa maneno ya watu?
Utafanyaje? Au watu wawili wameshikana, unaona?
Ndugu yangu, bora wewe mshahara wako unakuja.
Ah.
Wewe kila mahali kuna kuwaga na maneno.
Yeah.
Huachi kazi kwa sababu ya watu, unaacha kazi kwa sababu ni wewe unataka.
Maana ashashinda.
Umeelewa mwami?
Wenye umefanya ashashinda huyo.
Wewe kuacha kazi ni kama umekubali kushindwa, umempatia ushindi. Na hiyo ndio alikuwa anataka.
Na binadamu ni wabaya sana.
Umeelewa eh?
Lakini sasa unajua nilijifunza kitu moja ilinisaidia.
Eh. Gani?
Sasa hiyo mistake siwezi rudia. Unaona nikienda mahali mimi niseme nimeenda job, nimeitiwa job mahali.
Yes.
Naenda kivyangu, ile kazi nimeenda kufanya ndio hiyo yangu.
Okay.
Unaona huyu jamaa mpaka hilo huyo ndiye alikuwa na kama foreman, lakini huyu jamaa kuna siku mpaka yeye mwenyewe anaacha kazi, unajua anajifanya ni mgonjwa. Time yenye watu washaingia job, unaona?
Yeah.
Na hapo kuna ile inaitwanga excavation. Inafaa mitaro zichimbwe. Yeye ndiye inafaa confirm deep. Yeye ndiye inafaa aniambie zile mita zenye watu wamechimba, niandike report, unaona? Unapata huyu jamaa hizo vitu yeye ameingia site na akapanga kazi na akaenda. So nijifanyie tena. Mistake ikipatikana ananirushi.
E bwana, next time bro, vile umelearn ni kwamba usiruhusu kuingiza watu ambao wajui. Nenda kivyako, piga kazi yako, fyata mdomo, nenda nyumbani, kula mshahara wako.
Ndio hiyo sasa.
Manake binadamu bwana ni wabaya. Fadhili wanasemaga mfadhili mbuzi, lakini binadamu.
Atakupa mchuzi, atakuuzi.
Bosi wangu, shukran sana kushare story yako nasi hapa Radio 47.
Ndio hiyo sasa. Nimeshukuru pia mimi. Asante sana.
E bwana, binadamu ni wabaya sana.
Unajua, si kila mmoja huwa na uwezo na uweledi wa kueleza story.
Yeah.
Hiyo story ni very interesting, but performer
Lakini yeah.
ukiipata mahali na hii ya kusahau.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.